Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na miongoni mwa watu wa karibu kabisa na Diamond Platnumz, nyie mnapenda kutumia neno chawa, ni chawa wa karibu sana na Diamond Platnumz, ila kwa Kiswahili nadhani fasaha tunaweza kumuita tu mpambe, ila Kiswahili cha siku hizi ndo mnaita chawa. So mimi naomba nimuite ni mpambe wa Diamond Platnumz, akiwa kando yake anampamba kweli kweli kwa maneno mazuri na sifa kedekede. Baba Levo ni msanii pia wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amedai kwamba Mbosso ameondoka WASAFI au anaondoka WASAFI, tutumie neno anaondoka cause huenda bado hajaondoka na anaweza kuondoka muda wowote kuanzia sasa. So Baba Levo amedai kwamba Mbosso anaondoka WASAFI na amesamehewa pesa ambazo alikuwa anatakiwa kulipa au kuilipa record label ya WASAFI baada ya contract yake kuwa terminated na record label hiyo. Naomba nikusomee ujumbe wa Baba Levo alioandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika, kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango yote Mbosso akajitafute mwenyewe bila kulipa chochote WASAFI, na kuna uwezekano wakasainiwa wasanii wapya 9 WCB mwaka 2025. Okay. Wasanii wapya 9, hiyo itakuwa ni funga kazi. Alafu hapo chini akaandika, nidhamu kubwa ya Mbosso imemfanya Diamond Platnumz amsamee mamilioni ya pesa na kumpa uhuru wa kwenda kupambana nje ya WASAFI. Hii inawapa nafasi WCB kusaini wasanii wengine wapya mwaka huu wa 2025. Kusema kweli mimi siwezi nikapingana na Baba Levo, maana ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz na yeye ndo huwa anajua kitu gani au vitu gani hasa vinaendelea pale Usafini, right? So sina comment yoyote juu ya hilo. Nami pia niwatakie kila, kama anaondoka kweli nimtakie kila lenye heri. Unajua kuna baadhi ya watu wanaweza kuhisi, oh, ukitoka WASAFI unapotea, ukitoka WASAFI unapotea. No, msanii ile asilimia ambayo anakatwa na record label, akitoka anakuwa kila kitu ambacho kinaingia kinakuwa chake. So ndio maana wasanii wengi wakisha kuwa na majina makubwa lazima tu anakuwa anataka kutoka kwenye record label, japo itakuwa ngumu kidogo kwake kusurvive nje ya WASAFI, kutokana na support kubwa ambayo alikuwa anapewa pale Usafini. Lakini ile ukipata chote kinakuwa chako, hakuna sijui asilimia 60 ambayo inaenda sehemu fulani wapi, no. Hiyo ndo inawafanya wasanii wakishakuwa na majina makubwa wataki kutoka kwenye record label zao. Wewe unahisi Mbosso akitoka WASAFI ataendelea kutamba kama anavyotamba hivi sasa, au ndo hivyo atazima? Hebu niandikie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.